Feisal Salum Feitoto yupo ndani ya Azam, ni miongoni mwa usajili mpya ambao umezidi kuiongezea nguvu. Yeye mpaka anaacha kuichezea Yanga akiwa amecheza mechi 15, alikuwa tayari ameshapiga mashuti 24, 16 ya kulenga lango, mabao 6 amefunga, assist 2. Naye ni katika wale wachezaji wapya walioongeza nguvu ndani ya Azam.
Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bana, kubwa zaidi ambalo tumekuandalia wakati huu ni kuhusiana na klabu ya Azam FC. Wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kocha Mazu. Msimu huu inaonekana kama umepania jambo hivi. Misimu yote pia tumeona wakiwa na sajili, tulikuwa tunasema bana Azam mbona kama imezoeleka, lakini msimu huu bwana Azam imepania kweli kweli. Ukitazama kina Sila, kina Feitoto, unaona kabisa kwamba Azam FC wana jambo lao msimu huu. Kama hiyo haitoshi, klabu ya Azam FC leo imekuwa pipa mapema kweli kweli kuelekea Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2023 2024. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, atueleze kwa undani zaidi Azam FC wana lambalamba, hiki ambacho kinachoendelea nini hasa amepania na mambo yatakuwaje kwenye msimu wa mwaka 2023 2024.
Yes, Bwana Sisco na watazamaji wako, kweli Azam wamesafiri kwenda Tunisia kwa ajili ya pre-seasons, maandalizi ya msimu mpya. Watakuwa kwa wiki 3 kwa mujibu wa taarifa yao. Lakini kiukweli ukiangalia Azam ilivyojipanga msimu huu, kwa maana wachezaji waliowatambulisha hivi karibuni, unaona kana kwamba hawa wazee wazima, kwa maana bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa pili mfululizo Yanga, lakini washindi wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo Simba, wanapaswa kuwa macho, kwa sababu Azam ni kweli kila msimu huwa wanajipanga sana. Majina ya wachezaji wanaowataja huwa ni tishio, mabenchi ya ufundi wanaoyaunda huwa ni tishio, maandalizi yao pia huwa ni tishio. Lakini safari hii hayo yote yanaonekana yameongezeka zaidi. Kwa nini? Kwa mfano, katika benchi la ufundi wana kocha Yusuf Dabo, Msenegali huyu, fundi haswa, lakini msaidizi wake ni Mfaransa Bruno Ferry. Hawa wote wamekuja katika kipindi sahihi ambacho timu ndio inakwenda kwenye maandalizi ya msimu. Maana yake ni nini? Maana yake watakuwa na fursa ya kuinstill, kuingiza falsafa zao kama kocha mkuu Dabo na wasaidizi wake, na hivyo kuwawezesha wachezaji wa Azam kukamata hayo mafunzo vizuri na hatimaye kuja kuya-apply, kuja kuyatumia kwenye ligi kuu kwa kuanzia kwenye ngao ya jamii kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13 tutakofanyika kwenye uwanja Mkwakwani jijini Tanga, lakini ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine, na hususan michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambayo Azam wanakwenda kuliwakilisha taifa kwa mara nyingine tena. Nazungumzia kuhusu benchi la ufundi ambalo ni jipya, kwa maana kuanzia kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa mpaka kocha wa viungo na mpaka watu wanasema ile video analyst, wachambuzi wa video za wapinzani pia ni mpya. Kwa hiyo wote hao watakuwa na fursa sasa ya kwenda kujipanga kuwa na wachezaji wao au wapya na wale wa zamani kule nchini Tunisia, na hivyo matarajio ni kwamba watakuwa na kikosi imara sana hivi sasa. Lakini sio hilo, angalia wachezaji waliowaongeza. Azam inaonekana kabisa kwamba walijipanga, hawajasajili ovyo ovyo, hawajasajili kwa kukurupuka, bali waliangalia mahitaji ya timu yao. Kwa sababu gani? Inakumbukwa kwa msimu uliopita walisajili pia wachezaji bora sana, wachezaji kama Kipre Junior raia wa Ivory Coast alikuwa katika kiwango bora katika ligi kuu ya Ivory Coast, lakini pia na wachezaji wengineo akiwemo kama kina Chilambo, akina Tape Edinho na wengineo. Lakini wapo ambao hawakudeliver, hawakuonyesha kile kiwango ambacho Azam walitarajia. Hao waliwaaga kwa namna mbalimbali. Thank you. Wengine kwa mkopo wamewatoa, wengine wamemalizana nao. Tape Edinho hayupo, aliondoka kwa mkopo kwa sababu alishindwa kudeliver, alishindwa kuonyesha kile ambacho kiliwashawishi Azam mpaka wakamleta. Lakini wapo wachezaji wao ambao walikuwa wakifanya vizuri, wenye majina makubwa, wameagana nao ili kujenga kikosi kipya. Nazungumzia mchezaji kama Bruce Kangwa ametoka, lakini pia mchezaji kama Kenneth Muguna hayupo, ni miongoni mwa wale ambao wamewaga Azam. Lakini pia Rogers Kola mshambuliaji wameagana naye. Maingizo mapya sasa ndio yanatisha zaidi. Kwa mfano, Azam wamemleta mchezaji mwenye umri wa miaka 24 kushika nafasi ya Bruce Kangwa kwa maana ya beki wa pembeni kushoto. Huyu anaitwa Sheikh Tiadin Sidibe, fundi haswa. Nasema fundi kwa sababu gani? Ndiye miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana katika timu ya taifa ya Senegal iliyotoka kutwaa mashindano ya CHAN, kwa maana michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani. Alicheza vizuri sana huyu mwamba katika nafasi yake beki watatu.
beki namba 3. Lakini pia alikuwemo katika kikosi bora cha michuano ya CHAN. Na hivyo ni uthibitisho tu namna gani alivyokuwa ameonyesha kiwango bora. Ilifanyika kule nchini Algeria. Na katika mechi mojawapo alicheza vizuri sana, ni ile waliocheza dhidi ya Algeria. Dakika 120 huyu mwamba huyu Sidibe alicheza vizuri sana. Alitoa pasi 32, alicheza faulo 3 kwa ajili ikiwa ni sehemu mojawapo ya kudhibiti kasi ya wapinzani Algeria ambao walikuwa katika kiwango bora sana, na ikumbuke kwamba wao ndio walikuwa wenyeji. Mechi iliisha kwa suluhu, lakini kwenye matuta, kwenye penalti 5-5 baada ya dakika 120, Senegal akashinda kwa mabao 5-4. Kati waliong'ara ni pamoja na yeye. Sifa yake kuu ni kasi. Sifa yake kuu ni kudribble mipira, ana uwezo sana. Sifa yake kuu ni uwezo wa kupiga chenga, lakini sifa yake kuu uwezo wa kupiga crosses. Lakini pia uwezo wa kurudi kwa wakati kusaidia ulinzi katika timu yake, na sio kusaidia ndio jukumu lake la msingi. Bali anapopanda akiwa kama beki wa pembeni wa kisasa ambao hawaitwi fullbacks, tunasema ni kama wing back, wakati mwingine wanacheza kama viungo. Wanapotumia mfumo wa 4-3-3, yeye huwa anacheza vizuri sana kwa kupandisha mashambulizi, akiongeza mapana ya uwanja na kumwezesha winga wa upande wake aingie ndani. Lakini pia hata wanapotumia mfumo wa 4-2-3-1. Lakini pia kwa guu lake la kushoto wakati mwingine huwa anaweza hata kucheza nafasi ya upande mwingine, kwa maana ya beki wa kulia, ingawa anapokuwa mzuri zaidi ni ule ule upande wa kushoto. Kwa hiyo ni juu ya mwalimu Yusuf Dabu kumtumia mwamba huyu ambaye yuko katika kiwango chake bora sana. Miaka 23 ni umri sahihi kwa mchezaji alikuwa katika kiwango, pengine kwa miaka ya nyuma tulitaraji mchezaji kama huyu afikiriwe kwenda Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya, lakini Azam wamefanikisha dili la kumleta katika timu yao. Lakini pia kuna mchezaji mwingine huyu anaitwa Jibril Sila, naye ana miaka 24. Yupo kwenye kiwango bora sana, ametoka katika klabu ya Raja Casablanca inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Huyu ukimfuatilia utaona Raja walimtoa kwa mkopo akacheza katika timu ya JS Soualem ambako alionyesha kiwango kizuri sana. Yeye katika ligi kuu ya Morocco kwa ujumla amecheza mechi 40, amefunga mabao 8. Lakini pia mbali na mabao 8 ana assist vile vile. Sasa mchezaji huyu kutua katika Azam, maana yake Azam anaonekana msimu huu wamepania sana kuondosha utawala wa Simba Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuliwakilisha vyema taifa katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Pia wana striker bonge la mtu huyu anaitwa Alassane Diao. Huyu bwana wengine wanamfananisha kama na Didier Drogba ajaye. Kwa sababu gani? Ana mwili mkubwa, amepanda juu, lakini ni mtunguaji mzuri. Bila shaka anaongeza nguvu nyingine katika klabu ya Azam katika safu yake ya washambuliaji. Msimu uliopita Prince Mpumelelo Dube alifanya vizuri kwa sababu alimaliza akiwa top scorer ndani ya kikosi cha Azam akiwa amefunga mabao 12, lakini pia ametoa assist 4 katika mechi 26 alizocheza. Alifanya vizuri. Lakini kuja kwa huyu Diao Alassane, maana yake anaongeza chachu nyingine, Dube aongeze makali zaidi, lakini pia hata pale mwalimu anapoamua kutumia double strikers, yani Dube pamoja na yeye wataongeza makali zaidi. Ikumbukwe pia Azam wana Idris Mbombo, msimu uliopita alicheza dakika chache sana, azifiki hata dakika 950, ilikuwa dakika 900 kama na 45 hivi, lakini still kwa muda huo mfupi bado alifunga mabao 8 na pia alitoa asisti 2. Huyu nazungumzia Idris Ilunga Mbombo. Yupo Ayubu Lianga. Ayubu Lianga yeye ndo alikuwa kinara wa assist, kutoa pasi saidizi za mabao. Alitoa pasi 8 za pasi saidizi za mabao, akafunga mabao 4. Yupo Abdul Hamid Suleiman Sopu, yeye alifunga mabao 6, akatoa pasi saidizi za mabao 2. Yupo Ayubu Lianga. Yupo namaanisha Idi Nado. Idi Nado alifunga mabao 7, pasi saidizi za mabao 2. Hawa wote ni wale ambao bila shaka wataongezewa chachu ya ujio wa hawa Alassane Diao, lakini pia Jibril Sila. Lakini vile vile kuna Kipre Junior, yeye ataongezwa makali zaidi kwa sababu anajua asipochangamka ujio wake wa kishindo akiwa na kiwango bora sana alikotoka, lakini kwa Azam msimu wake wa kwanza hajafanya vizuri sana kulinganisha na vile ambavyo alitarajiwa. Lakini kwa sababu umri wake mdogo, basi pengine unaweza kusema anavumiliwa kwa sababu anaendelea kukua. Ni kwa sababu gani? Yeye amefunga mabao 2 tu, lakini amejitahidi kutoa asisti 5 katika msimu uliomalizika. Wote kwa pamoja wakichanganyika na wengine, bila shaka wataifanya Azam iendelee kuwa kali na hivyo kutishia Simba na Yanga pale juu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako wamekuwa wakitawala wao mara kwa mara katika misimu ya hivi karibuni. Mara ya mwisho Azam walitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2013-14 unbeaten, yani walichukua ubingwa bila kupoteza mechi. Sasa ni jukumu lao wachezaji, benchi la ufundi kuhakikisha wanatimiza kile ambacho management ya Azam imekuwa ikifanyia timu yao, kwa sababu ukiangalia wachezaji moja mmoja, hao nimetaja tu baadhi, lakini kwa ujumla wachezaji wa Azam karibu wote ukiwatazama na ukiwafuatilia wana viwango bora kabisa vya kuweza kuchallenge Simba na Yanga katika utawala wao. Ni jukumu lao sasa kuhakikisha wanatimiza malengo au na matashi na matakwa ya viongozi wa Azam, management yao, kwa kuhakikisha walau msimu huu basi wanatoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, basi wanafika mbali walau hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kwa sababu wachezaji wanaoletewa katika umri sahihi, maana yake ni jukumu lao sasa kutimiza kile ambacho kinatarajiwa kama nilivyosema. Wana kila kitu Azam. Tazama pre-seasons wanakwenda Tunisia mapema, wakati ambao hata Simba na Yanga bado hazijaanza mazoezi yao. Ikumbukwe msimu umekaribia kuanza. Tarehe 9 ndipo michuano ya Ngao ya Jamii, michuano maalum ya Ngao ya Jamii ambayo inaanzia hatua ya nusu finali pale jijini Tanga itaanza. Azam mapema wameshapaa leo pipa kwenda Tunisia kwa ajili ya kujifua. Simba na Yanga wao bado. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Maana Azam ni wakati wao sasa kuhakikisha wanarejesha heshima ile walioitoa mwaka 2013-14 msimu ule. Sababu kinyume chake watakuwa wanaendelea kutaniwa kwamba eti wao huwa wanakamia zaidi mechi kubwa wanapocheza dhidi ya Simba na Yanga, kwa sababu huwa wanaonyesha kiwango bora sana. Lakini wanapocheza na timu nyingine kiwango chao hutofautiana na kile ambacho wanakionyesha Simba na Yanga. Kivipi? Ni kwamba huwa wanaonyesha kiwango cha kawaida sana, na ndio maana kinachowakwaza. Kumaliza madongo kama hayo ambayo yamekuwa akitolewa hata na baadhi ya wachezaji kama Fiston Kalala Mayele amekuwa akiwaambia Azam namna hiyo kwamba timu yao kubwa, lakini bahati mbaya huwa wanakaza zaidi wanapocheza Simba na Yanga, lakini timu nyingine matokeo yao ya kusuasua. Lakini bila shaka msimu ujao huu ambao unaanza 2023-24 Azam watakuwa tofauti na wataboresha matokeo yao zaidi, kwa sababu msimu uliopita walimaliza ligi kuu wamefunga mabao 55, wakati msimu kabla msimu huu uliomalizika hivi karibuni walikuwa wamefunga mabao 41 tu, lakini sasa wamefunga mabao 55. Maana yake wameongeza idadi ya mabao. Pointi msimu kabla msimu uliopita, yani msimu kabla msimu uliomalizika hivi karibuni kwa maana ya 21-22 walimaliza watatu wakiwa na pointi 49, lakini msimu uliomalizika hivi karibuni licha kwamba walimaliza nafasi ya tatu, lakini pointi waliongeza zikawa pointi 59, ambao ni kiwango cha juu cha ufanisi kwa sababu wameongeza pointi 10 zaidi. Ni juu yao sasa kuongeza kile walichoanza kupiga hatua katika msimu uliopita, lakini kwa kuchanganya na hili linalosema sasa. Benchi la ufundi lililotimilifu ambalo limepewa timu katika wakati sahihi ili waijenge katika kipindi hiki cha kuelekea msimu mpya, lakini pia wachezaji wenye ubora zaidi ambao wameongezwa ndani ya kikosi cha Azam. Bila shaka watafanya vizuri zaidi. Katikati James Akaminko, kuna Sospeter Bajana. Nyuma walinzi baadhi tu kwa kuwataja, wapo kina Manyama, wapo kina Amoa. Lakini golikipa Onai Idrisu ameonyesha kiwango bora sana baada ya kutua kutoka kule kwao nchini Ghana. Ni juu yao sasa ninavyosisitiza kutimiza kile ambacho kinatarajiwa kwenye makaratasi. Wana wachezaji wazuri sana, wana benchi la ufundi lililoshiba, wana facilities za kutosha kwa maana vifaa, lakini pia wamepewa fursa ya kwenda kujifua kwa utulivu nchini Tunisia. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kwamba je, wataweza kuziondoa pale juu Simba na Yanga, kwa maana Yanga kwa nafasi ya ubingwa, Simba nafasi ya pili, na je, safari hii watafanya vizuri na kufika walau hatua ya makundi kombe la shirikisho? Ni swala la kusubiri, lakini wako vizuri kwenye makaratasi. Shukrani.
Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bana, kubwa zaidi ambalo tumekuandalia wakati huu ni kuhusiana na klabu ya Azam FC. Wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kocha Mazu. Msimu huu inaonekana kama umepania jambo hivi. Misimu yote pia tumeona wakiwa na sajili, tulikuwa tunasema bana Azam mbona kama imezoeleka, lakini msimu huu bwana Azam imepania kweli kweli. Ukitazama kina Sila, kina Feitoto, unaona kabisa kwamba Azam FC Wana jambo lao msimu huu. Kama hiyo haitoshi, klabu ya Azam FC leo imekuwa pipa mapema kweli kweli kuelekea Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2023 2024. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, atueleze kwa undani zaidi Azam FC wana lambalamba, hiki ambacho kinachoendelea nini hasa amepania na mambo yatakuwaje kwenye msimu wa mwaka 2023 2024.